Mimi mwanao wa kunizaa au uliniokota?
We ni mwanangu kabisa, mwanangu wa kukuzaa mimi.
Sasa kama mimi mwanao umenizaa, umeniweka tumboni miezi 9 na ukanizaa kwa uchungu, sifikirii na wala sijawahi kuona na wala kusikia kwamba mzazi mwenyewe ndo mtu pekee wa kwanza kumtelekeza mwanawe na kumfanya nakosa amani na kumfanya nakosa furaha na kumfanya nakosa.
Unamaanisha nini? Sasa uongee tu kitu kinachoeleweka mume wangu.
Mama, kwa vile mimi ninavyohangaika, napata shida, sina mtoto, lakini kumbe yote mama unaelewa na unajua kwa nini nakosa mtoto. Mama wewe mchawi. Mama unaniloga mimi, unaniloga mimi na mke wangu ili mimi nisizae. Mama unaniloga ili upate nini mamangu, ili upate nini?
Mwanangu, hao watu tu wamepanga kutugombanisha
Sio kutugombanisha mama, unaovoona huu mguu kwa macho yangu mawili nimeshuhudia tukio unalifanya, unamwaga dawa chooni. Nimekukosea nini mamangu? Nimekukosea nini mama? Eh?
Mwanangu, hayo umeyatoa wapi?
Sio nimewatoa wapi mama? Usijifanye mama, nitakukata kata mapanga. We mama. We mama. Usije ukanitafutia kesi. Usije ukanitafutia kesi. Sina mama kama wewe. Kuanzia leo sina mama kuwa na wewe kama wewe, na siwezi kuwa na mama kama wewe. Nisikilize mke wangu. Kwa sasa acha tuishi kama wakimbizi, ili mradi tuwe na amani na furaha katika maisha yetu, lakini hatuwezi kuishi na mnyama katili na mtu mwenye roho mbaya kama wewe. Tena tena mama, tena mama, una bahati mama, una bahati.
Mwanangu, ndio unaondoka? Uhitaji niliowaita hapa, yale mambo yetu yale yashatambulika.
Si aibu hii?
Mambo yashatambulika. Tony ameenda wapi sijui. Mambo yote tunayoyafanya, yote tunayoyafanya, Tony ana taarifa.
Hivi nataka niulize kitu kimoja Mama Tony. Ndugu yangu, kuficha kote siri zote ziko tunazifanya ina maana imejulikana.
Aibu, aibu, fedhea.
Tutaficha wapi sura zetu?
Laiti kama kungekuwa na watu, sijui sura hii ningeiweka wapi.
Tumedhalilika kiasi hichi?
Hiyo ni aibu kubwa, ni fadhaa kubwa kubwa sana Mama Tony.
Tutaziweka wapi sura zetu?
Aibu gani jamani?
Nyinyi nimewafikishia hapa na nahisi lazima mkuu atakuwa na taarifa.
Lazima atambue, lazima.
Umeona? Yule mimi najua nikimkutaki kitu.
Lazima.
Basi najua yeye kila kitu atakuja kutumalizia.
Tutakapokutana naye, kila kitu yeye ndo atakaamua.
Lakini kwa ninavyofahamu mimi, mkuu lazima taarifa atakuwa anayo kwa yaliyopitika pale. Lazima taarifa anayo mkuu. Si unajua yule mambo yake?
Ndio.
Utafanya kitu bila kujua yule?
Lazima atambue.
Haya mwenzangu, mimi nakuja kuwapa taarifa tu kwa sababu unajua mkuu atakapokuja yeye ndo atakumalizia kila kitu.
Basi sawa Mama Tony. Inabidi tukutane baadaye mali tujue tunafanyaje.
Mkuu atashajua na kila kitu lazima yeye atafanyika nao.
Fadhali, fadhali jamani. Hii ni fadhali Mama Tony. Sura yangu mtaificha wapi? Haya bwana Mama Tony.
Msikia mkuu ataamua nini?
Jamani, jambo la aibu hili jamani. Oh.
Hodi wenyewe.
Shemeji. Karibu.
Asante, asante. Asante sana shemeji.
Vipi shemeji, kwema?
Kwema.
Karibuni.
Asante.
Mbona kama vile mko sawa?
Ni kawaida tu shemeji. Vipi ndugu yangu, nimemkuta?
Yaani hiyo shida yangu sijui hata imeenda wapi. Lakini nahisi ametoka kumtafuta Nasri.
Shemeji, kikweli huko tunakotoka si salama. Sawa? Na huu mguu unaona ni wa hapa. Shemeji, kuna matatizo makubwa sana. Kwani ndugu yangu hajakuleta chochote kile?
Kiukweli amenieleza, lakini kwa kifupi sana.
Basi kama amekueleza, nimefikia hatua nimepishana na mama yangu. Na kutokana na tukio ambalo amenifanyia mimi, amenikosea kiukweli. Na pale sio mahali sahihi pa mimi kuishi shemeji. Na ndio maana nimeamua nichukue maamuzi mengine kwenda kuishi mbali na yeye. Huenda nikapata faraja katika ndoa yangu. Shemeji, mguu ni wenu.
Karibu shemeji.
Asante. Haba kukabidhi ile begi ulihifadhi. Basi sawa, maana nilisema nipeleke kwa mtaalamu. Ila kama ametoka basi acha nimsubiri tu. Alafu akija tutaenda.
Sawa shemeji, karibuni.
Asante shemeji.
Mjisikie kama mko nyumbani. Sawa. Karibuni ndani.
Nasri babu njoo. Njoo basi babu Nasri. Mambo vipi? Vipi? Mambo yanasemaje? Baba hayupo eh? Aondoka eh?
Zimbwe. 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 Vijana wangu, huyu ni mjukuu wangu. Sasa nataka nimrithishe mikoba yangu. Nataka nimrithishe. Nataka nimrithishe mikoba. Huyu nataka kijiji kizima hiki. Ndio. Wamuogope kama walivyoniogopa mimi. Waogope kama mkuu anavyogopeka. Ndio. Zimbwe. Zimbwe. Zimbwe.
Ngoja nikupe baraka zangu.
Zimbwe.
Ndio.
Sawa mkuu, sawa mkuu.
Ataogopeka kijiji kizima.
Unakula nyama eh?
Ndio nini?
Katika eneo hili lazima Mungu
Ndio, ndio. Kama unavyoogopeka wewe. Ndio.
Kijiji chote.
Ndio, ndio.
Kama inavyoogopeka.
Unapenda sana kutufuatilia fuatilia wewe.
Sasa nakuelewesha upate kuelewa kabisa. Alafu huko kama ulikuwa unatania upande wa pili, sasa nitakumaliza moja kwa moja na utanielewa mimi ni nani.
Una lolote, una uwezi. Mimi ni mganga wa waganga, mganga sijawahi kushindwa. Nimetembea nchi nyingi, uliza Ghana, uliza Kenya, uliza Somalia. Nimeenda hadi kwa Trump Marekani, nimeshindikana. Hakuna, hakuna, hakuna kama mimi. Uwezi, una lolote, unajisumbua. Hamna kitu, hamna, hamna mzee.
Hawatuwezi. Tutawazuia ndo hivi hivi.
Sawa sawa kabisa.
Na tutawala nyama zao.
Ndio, ndio.
Hakuna mtu kutuweza. Ndio mkuu.
Wanataka kunizalilisha? Wanataka kunigombanisha?
Lazima tuwadhibiti mkuu.
Sawa sawa.
Amfanyi chochote babangu. Sema hivyo. Mwache.
Haya. Vipi? Hakuna kitu. Oh, maybe. Njoo. Ah, wewe msijui uko. Njoo. Njoo.
Nitampata wapi mtoto wangu?
Usijali, utampata bwana. Twende tukamtafute. Wewe unadhani ulivyokaa hivyo sasa, amka twende. Ah.
Mimi naona hakuna sababu ya kupoteza. Sawa? Tuwafate wale alafu tuende kwa mtaalamu. Hatuwezi kuishi maisha haya. Tunakosa amani, hatuna furaha. Kwa nini tuendelee kuishi hivi? Mimi nafsi yangu inaniuma. Roho inaniuma tukiendelea kuteseka kama hivi. Lazima tufanye kitu.
Mimi hicho ndio cha msingi nachoona mimi, kwa sababu mimi naona kama matatizo yanazidi tu kuongezeka. Yaani naona matatizo yanazidi kuongezeka. Sitoshe mwenyewe natambua mwanangu amepotea, simuoni mpaka dakika hii ninapokuambia.
Kiukweli hata sisi pia kaka yetu tuna wiki mbili sasa hatumuoni.
We, Jamali. Ndio.
Sasa tunasubiri nini? Tunyanyukeni twendeni.